Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa.
Jana tumeangalia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo tunaangalia tunda la Roho Mtakatifu. Kabla ya kuangalia tunda la Roho Mtakatifu, nianze kwa kusema hivi. Mkristo yeyote aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hakuna siku hata moja atafurahia akienda kinyume na Mungu. Hiyo sentensi na nyamaza ingia akilini. Hakuna siku hata moja. Lakini kwa sababu bado anamiliki damu na nyama, kuna wakati anajikuta ameteleza. Na akijikuta kwenye kuteleza, Roho Mtakatifu ndiye anayemkumbusha ya kwamba rudi haraka sana chini ya msalaba ukatakaswa. Haleluya. Tofauti kubwa ya Agano la Kale na Agano Jipya ni hii kubwa sana, ni mfumo wa kiibada. Piga picha kama ingetakiwa kila wakati tunapeleka kondoo, ungepeleka wangapi? Yesu alikuja kutuletea mfumo mpya wa neema, lakini neema inabadilisha maisha pia. Haleluya. Haleluya. Najua swali kubwa ambalo kila Mkristo wa dhati anajiuliza, wa dhati kabisa, ambaye hapendi kona, anajiuliza ni hili: kwa nini nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini bado najikuta natenda dhambi? Ndilo swali kubwa sana. Na kama hutapata majibu ya swali hili, utajikuta upo kanisani lakini huna tumaini la kwenda mbinguni. Kwa hiyo leo tunakwenda kujifunza kitu hiki kwa undani kidogo, na baadaye nitatumia mpaka ubao. Kwa hiyo kwa wale ambao hawataona ubao wetu, basi wataangalia kwenye mtandao hapo baadaye. Lakini iko hivi. Fungua kitabu cha Wagalatia sura ya 5 fungu la 22 na 23. Wagalatia sura ya 5 fungu la 22 na 23. Wagalatia sura ya ngapi nimesema? Sura ya 5 fungu la ngapi? 22. Fungu letu huku tumesomewa fungu la ngapi? 16. Hebu tuanze na 16 basi, alafu tutaenda huko kwenye 22. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Sikiliza fungu hili. Anasema, basi nasema hivi, mwenendo wenu na uongozwe na Roho, nanyi hamtafuata tamaa za kidunia. Fungu la 17. Maana tamaa za kidunia hupingana na matakwa ya Roho, na matakwa ya Roho hupingana na tamaa za kidunia. Mambo hayo mawili hayaafikiani. Kwa sababu hiyo hamwezi kufanya yale mnayoyataka ninyi wenyewe. Naomba uniangalie sasa. Umeelewa kwa nini huwezi kufanya kile ambacho unatamani ukifanya? Jibu umelipata? Naongea na watu na binadamu. Jibu umelipata? Nataka uwe mkweli, kama hujaelewa sema sijaelewa. Jibu umelipata? Bado. Hiyo ndio nataka hiyo. Turudi tena pale fungu la 16. Basi nasema hivi. Hebu tufanye hivi, turahisishe hii kitu ili uelewe vizuri. Unajua mimi nikisoma cha kisasa, unasoma cha kizamani, unakanganyikiwa. Kwa hiyo nisikilize mimi sasa. Tumekubaliana? Basi nasema hivi, mwenendo wenu na uongozwe na Roho, nanyi hamtafuata tena tamaa za kidunia. Maana tamaa za kidunia hupingana na matakwa ya Roho, na matakwa ya Roho hupingana na tamaa za kidunia. Mambo hayo mawili hayaafikiani. Kwa sababu hiyo hamwezi kufanya yale mnayotaka nyinyi wenyewe. Na wauliza, umeelewa kwa nini huwezi kufanya kile ambacho Mungu anataka? Sababu ni nini? Ha? Kuna aina tatu za wanafunzi.
Kundi la kwanza wanajua ila hawajiamini. Majibu yao hayatokezi moja kwa moja. Unasikia ananungunika. Moja jumlisha moja toa mbili. Ili ukimshtua na kwambia sijasema chochote. Sasa ni wengine nawasikia hapa. Sababu tumeijua nini? Haya, asante. Naomba waje watu wawili hapa sasa. Watu wawili wa kujitolea. Njoni tu, siwaulizi maswali. Na hata kama ikitokea na kuuliza nitakuuliza marahisi. Moja jumlisha moja, hilo hujui. Mimi sitaki kukupa maswali ya tafuta X. X umpoteze wewe mwenyewe, tutafute sisi. Mambo gani haya? Naomba mgeukiane, lakini mikono yenu iwe hivi. Geukianeni, mikono iwe kwa namna hii. Yes. Ehe, hivyo. Shikaneni sasa. Sogea huku kidogo ili usije ukamsukuma ndugu yangu hapa. Huyu jamaa yangu hapa ukimsukuma kule tutakosana hapa. Angalieni vizuri sasa. Na ninachofurahia hawa walivyokuja ni kana kwamba walijua kwamba nataka kutoa mfano gani. Yaani wamekuja perfect. Mmoja amevaa joho na mwingine hajavaa joho. Kwa hiyo mmoja ni roho, mwingine ni mwili. Nani tumpe roho, mwingine tumpe mwili hapa? Mwenye joho awe nini? Awe roho. Alafu ndugu yangu ndio mnampa mwili. Haya, sikia. Paulo anasema kuna vitu viwili vinatawala maisha yako. Vitu vingapi? Japo katika somo ambalo nitakwenda kutumia ubao utaenda zaidi ya hapo. Lakini vitu viwili zingatia. Anasema kuna mwili na kuna roho. Sasa anasema je, unataka utende Mungu anavyotaka? Basi uongozwe na nini? Na roho. Anasema sasa umejikuta umebatizwa, lakini kuna mahali bado unateleza. Shida iko wapi? Anasema hivi viwili vinashindana. Roho, mwili na roho vinashindana. Tuko sawa? Sasa jinsi walivyo hawa, kila mmoja anahitaji aongoze. Anasema kama utausikiliza mwili wako unavyokuongoza, utatimiza tamaa za kidunia. Lakini kama utasikiliza roho yako itakavyokuongoza, unatimiza matunda ya roho. Sasa naomba mtu mmoja aje hapa kwa haraka haraka, mwingine mmoja. Tena umefanya vizuri kuja wewe kwa sababu haya sasa dada yangu ujiandae, zoezi ni gumu. Achieni mikono, achieni sasa. Kaa hapa katikati. Aha. Mikono yako iwe hivi dada. Sasa shika mkono huu na wewe shika mkono ule. Huyu ndio wewe halisi sasa. Tuko sawa? Huyu ndio wewe halisi sasa. Roho inafanya nini? Inavuta. Inapovuta, baada ya mahubiri ukisikia kanisani wamehubiri, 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 kuna uamsho. Ukitoka hapo unasema yani mimi dhambi sirudi. Kweli si kweli? Roho inavuta, inavuta, inavuta mpaka sai wakisema jamani sasa ni kona ya maombi, kila mmoja atafute sehemu yake ya kuomba. Unakaa unaongea na Mungu, unaambia Mungu leo umenisamehe, sitakuangusha tena. Siku 10 za maombi zinapita. Zikipita, yale unayoyaona kila siku, unayoangalia kwenye television, unayoangalia kwenye simu, unasoma kwenye magazeti, story unazopiga na wenzako, magrupu ya WhatsApp uliopo, yanakuvuta huko. Tuko sawa sasa? Sasa hebu anza kuvuta, alafu taratibu taratibu achia kule sasa. Taratibu taratibu. Unaona eh? Taratibu unajikuta umeachia, umeenda upande wa nini? Paulo anasema ndiyo sababu mmejikuta hamfanyi mnachokitaka. Rudini. Jibu limepatikana sasa. Tunaanza kuelewana sasa. Sasa ili uongozwe na Roho kuna masharti yake. Jana tumeangalia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Sasa nisikilize katika hili tena, na hili kwa sababu naliongelea hapa kanda ya Ziwa, ninyi mtanielewa kwa wepesi kuliko watu wote, kuliko wengine wote. Biblia inasema anayemwamini Yesu Kristo amevuka mautini, ameingia wapi? Uzimani. Sio atavuka, ila ni sawa na mtu ambaye amezama kwenye ziwa Victoria. Akiwa pale kwenye maji pale, hatumfundishi amri 10. Haleluya. Cha kwanza ni nini? Cha kwanza ni nini? Ni kumuokoa, ndio kitu namba. Ndio maana ukifundisha amri 10 kwa mtu ambaye hajampokea Yesu unakosea. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Yesu anachokifanya cha kwanza, anakuokoa kwanza, anakutoa katika ufalme wa giza, anakuingiza katika ufalme wa nuru. Unamtazama Yesu alivyokutoa bure kabisa, unamwangalia alivyo na utakatifu ambao huwezi kufikia hata theluthi, alafu amekuokoa bure. Ndipo unamtazama, unaangalia jinsi alivyokuokoa, unaangalia na makosa yako, unajikuta unaimba tu, Yesu nakupenda umali yangu, ana saza dhambi sitaki kwa. Rahisi namna hiyo, unajikuta tunaanza kumwambia yani nakupenda, nikikutazama ulichonitendea, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Alafu anakuambia sasa unanipenda? Ndio, kama unanipenda fuata nayotaka. Haleluya. Sasa anakuingiza kwenye zoezi la pili la kukupa ujazo wa Roho ili akuendeshe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa Paulo akakuta kwamba Wakristo wamempokea Yesu, lakini bado wanapambana na tamaa za kidunia. Wakamwandikia Paulo watu wa Galatia, akamwambia tulikuelewa ulivyohubiri Injili, tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini bado tunajikuta mbona kuna pambano. Akamwambia kuna kitu hamjakielewa, bado mnaongozwa na mwili. Badilisheni bosi. Haleluya, haleluya. Badilisha nani? Utambadilishaje wakati bado niko duniani? Akamwambia usiwe na wasiwasi, kuna mwongozo nakupatia. Sasa sikia, naomba ule ubao uweze kuja. Wale watu wangu wa ubao waweze kuja sasa waniletee. Wakati huo sasa nataka usikie fungu hili. Hivi ile nani yetu, kumbe haijafaa bado. Naomba mtu anisomee hili fungu, maana natamani lisomwe na mtu mwingine ambaye atapewa microphone. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Iweke tu standby hiyo, ifungue ile fungu likae standby, alafu nitakwambia saa ya kulisoma sasa. Sasa mlioko hapa tukubaliane, maana wanaotazama mbali wao wanajua watakavyofanywa. Mnaona vizuri au wapande juu? Wapande upande wa kushoto au wa kulia? Panda juu. Hawajatuambia upande gani tutaweka, tunaona sahihi sisi. Haya. Naamini hapo angalau mnaonaona kidogo. Hapo sawa sawa. Haya. Vile viandikio vyangu viko wapi? Msiondoke, maana mnaweza mkajikuta nimeudondosha, alafu tutamsingizia shetani wakati hahusiki. Waweke huko. Taabu imeanza tayari. Mzee, njoo kaa kwenye kiti changu cha mbele, ni haki yako kukaa. Kaa hapo. Tusikilizane sasa. Wainjilisti wa vitabu nadhani wapo. Nimeona mmoja pale nyuma. Kuna kitabu kimoja kinaitwa, kama nitakuwa nimekosea, Kama nitakuwa nimekosea jina vizuri, wachungaji watanisaidia kukirekebisha. Kwa kimombo wanakiita Fundamental Belief of SDA Church. Wamefasiri kwa Kiswahili, sasa hivi tunacho toleo la Kiswahili. Sijui wanaita mafundisho ya imani au wanaita mafundisho makuu. Kwa Kiswahili sijajua, lakini kiko hapo, naamini wanacho. Sasa hiki nakwenda kukuonyesha, ukinunua kitabu hiki, ukienda pale katika fundisho la mwanadamu alivyoumbwa, utakuta hivi ambavyo nakwenda kukuelezea sasa hivi. Haleluya. Sasa yule aliyepata nisome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la 23. Soma na mic vizuri watu wasikie. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la 23. Mmejiamini, hamna tabu. Wamejiamini, waache tu. Soma bwana. Na hili fungu sitaki nilisome mimi, nina sababu ya kulikataa. Haya, twende.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 23.
Ndio.
Mungu wa amani,
Twende kwa utaratibu. Mungu wa fujo.
Mungu wa amani,
Mungu wa
amani mwenyewe awatakase kabisa,
Stop. Anayetutakasa ni Mungu jumlisha mtu au Mungu mwenyewe. Unasikia vizuri hapo eh? Habari ya utakaso wako unamuhusu huyu? Ni Mungu mwenyewe. Na kazia hili kwa sababu kuna baadhi ya watu anapojikuta ameshinda dhambi fulani anajisifia. Akiona mwenzake ameshindwa bado anapambana, badala ya kumuonyesha kwa Mungu mwenyewe anamponda. Tunaelewana vizuri? Kama ulishinda sigara, usije ukamuona ambaye bado anavuta ni mzembe, yuko kwenye vita. Aliyekushindia ni Mungu mwenyewe, mpe sifa yeye. Haleluya. Twende sasa,
nanyi nafsi zenu
Awatakase, rudia tena,
awatakase kabisa,
awatakase kabisa.
nanyi nafsi zenu
Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu
na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili.
mhifadhiwe muwe kamili. Nitazame sasa kwenye kitabu hiki ambacho nimekuambia utakipata cha Imani za Waadventista Sabato. Mwandishi wa kile kitabu kuna maneno ameyaweka nikayapenda sana. Anasema Mtume Paulo kuweka mtiririko na mpangilio haikuwa bahati, ila aliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Cha kwanza kinachotakaswa ni kitu gani?
Roho,
Cha pili?
mwili.
Cha tatu?
Cha kwanza nafsi, yeah, cha kwanza nafsi, nafsi zenu, roho zenu na miili yenu.
Mmechanganya mafaili. Rudi. Cha kwanza ni kitu gani? Cha pili? Cha tatu? Hapo ndipo mmeweka vizuri sasa. Sasa naomba ufuatilie hapa kwa hiki ambacho nakwenda kukionyesha. Dada yangu, naomba usihangaike sana, nisikupe matatizo. Relax. Naomba uangalie vizuri hiki kitu ambacho nimekichora, na wahurumia tu wale ambao wako kule nje, lakini naamini neema ya Mungu itawasaidia nao waweze kuona. Umeona hiki kitu ambacho nimekichora namna hiyo eh? Hilo duara tulichukulie kwamba huyo ndiye mwanadamu. Tuko sawa? Hiyo ni lugha tu ya kufundishia. Tuchukulie kwamba huyo ndiye nani? Mwanadamu. Haya. Mwanadamu ameundwa na vitu vitatu. Twende sasa nisomee huo mtiririko sasa. Cha kwanza ni kitu gani?
Nafsi,
Nafsi. Cha pili ni kitu gani?
roho,
Cha tatu ni nini?
mwili.
Sasa utashangaa kwa nini mwili nimeuchorea nje. Hiki kitu unachokiona hiki ndio mwili wenyewe huo sasa. Sasa naomba unifuatilie hatua kwa hatua. Kwa mujibu wa hiyo, cha kwanza kutakaswa ni nini? Soma vizuri ndugu yangu.
Haya, naanza upya. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili.
Ndio. Ndio. Sawa. Kwa cha kwanza ni kitu gani?
Nafsi, roho, mwili.
Cha pili ni nini? Cha tatu ni nini?
Sasa twende vizuri. Ukisoma kile kitabu kinakuambia hivi vitu vyote vitatu ndio vinaunda kitu kinachoitwa mtu huyu ambaye tunamuona kwa nje. Haleluya. Lakini sehemu hii ya kwanza ambayo huitwa roho, anasema hii huwakilisha sehemu ya juu sana ya mwanadamu ya maamuzi ya kimungu. Hapa ndipo ambapo Mungu anapohitaji kufikisha ujumbe lazima aupitishe hapa kwanza. Lakini hiki ambacho pia ni sehemu ya juu ya maamuzi ya mwanadamu ndicho kile kinachokufanya ujisikie mimi David Mbaga, mimi, mimi, mimi. Ndio unasema mimi binafsi sipendi ugali na samaki. Natoa tu mfano jamani, napenda ugali na samaki, msije mkaninyima hapa. Huu ni mfano tu. Sasa hivi vitu viwili unavyoviona hivi, hivi viwili hivi, ukivichunguza vizuri ndivyo vinavyoongoza huyu anaitwa mwili. Haleluya. Sasa twende sasa. Kama sehemu yako ya nafsi ambayo ndio mimi, ndio ambayo inafanya maamuzi ya kusema nikae chini, nisimame, nitembee, ikiwa ni chafu, automatic na mwili ni nini? Mchafu. Biblia inasema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo kitu ambacho kimejaa katika nafsi yako ndicho kitajitokeza katika mwili wako. Haleluya. Nakupa mfano rahisi. Hapo ulipokaa, fikiria dawa unayoichukia kuliko dawa zote. Mimi ni dawa inaitwa Amodiaquine. Nikiiona hata picha. Umekumbuka dawa unayoichukia eh? Unajisikiaje hapa? Kichefuchefu. Awazavyo nafsini mwake mtu ndivyo imeanza kujitokeza sasa kwenye mwili wako sasa. Tuko sawa eh? Sasa iko hivi. Nafsi yako ikisafishwa, fikra zako zikitakaswa, sehemu yako ya roho inakuwa tayari kupokea mambo ya Roho wa Mungu yanayotoka juu. Kwa nini? Biblia inasema roho, kwa kuwa roho hushuhudia na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Hasemi na roho hushuhudia na miili yetu. Kwa sababu mwili hauwezi kuelewa lugha ya nini? Ya roho. Kwa Roho wa Mungu anapoleta ujumbe, analeta katika roho yako. Roho yako itaweza kuelewa vizuri. Lakini kizuizi kinachofanya roho yako isipokee vitu vya kimungu ni nafsi yako. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa hiyo kinachofanyika, unaambiwa geuzwa fikra zako kwanza. Haleluya. Pokea badiliko kwenye nafsi kwanza. Anayefanya hii kazi ni Mungu mwenyewe, ndiye anayekutakasa. Akitakasa vizuri, vizuizi vinaondoka. Roho ya Mungu sasa inakuletea. Mtu mmoja ameuliza swali, nadhani ni Niko alinionyesha, mtazamaji wetu anasema, mchungaji, roho ni nguvu au ni nafsi? Sikutaka kuentertain kujibu hilo swali, ila nashawishika tu kukuchokoza kidogo. Kumekuwa na mtafaruku mkubwa sasa hivi kuhusu Trinity. Nadhani mnajua hivyo. Hamjawahi kusikia? Wapo tu. Sasa mimi naanza kwa lugha simple sana namna hii. Simple tu, wala haitaki usome mpaka upate PhD. Wewe hapo ulipo una ini. Unalo? Hebu mtu mwenye ini anyoshe mkono. Wengine hawana maini hapa. Hebu. Halo, simama. Wewe una ini? Unalo eh? Una uhakika? Kwa nini una uhakika kwamba una ini?
Kwani siwezi kutembea kama alivyo.
Kwa hiyo kwa sababu tu unatembea unaamini ini lipo.
Naishi kabisa.
Kwa sababu lipo. Umewahi kuliona? Hasa unaamini kitu ambacho hujawahi kukiona?
Kwani kitu ambacho
Hujawahi kukiona.
ni cha maana ili niwe.
Kwa hiyo walivyokusimulia kwamba ili uishi ini lako liwe vizuri, umeamini kwamba lipo, lakini hujawahi kuliona. Umesikia vizuri eh?
Tuelezea ini lako linafanyaje kazi?
Yaani kwa kweli si mambo ya nani hiyo ya ndani humo sijui kabisa.
Ujui kabisa. Ila unalo.
Ndio.
Linafanyaje kazi?
Sijui.
Kama umeshindwa kuelezea ini lako, utaweza kumwelezea Mungu? Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa. Ini limekushinda, unataka uingilie kumwelezea nani? Elezea ini tukuelewe kwanza, alafu njoo kwa Mungu tutakubali. Iko hivi, mwanadamu mwenye nafsi moja, kiumbe aliyeumbwa, utawezaje kumwelezea aliyekuumba anafananaje? Baba yako tu mwenyewe humjui vizuri. Usimuone yule mama yako vile amevumilia mengi, hakuambii tu. Haleluya. Sasa twende hivi ndugu zangu, wala sitaki kusomea mafungu tuanze kubishana, sitaki kwenda huko. Kama Biblia inasema usimhuzunishe, kama ni nguvu, nguvu ina huzuni. Basi tuanze kuongea, usihuzunishe umeme au usihuzunishe petroli. Mungu atusaidie sana. Umeanza kunielewa sasa? Sitaki nikusomee mafungu. Hii haitaki PhD, ni akili tu ya kula ugali na sukuma wiki, unaelewa. Hatutakaa tumuelezee na kumuelewa. Mimi ninachoamini Mungu yupo. Haleluya. Huyu hatuna miungu wangapi? Watatu. Hatuna. Tuna Mungu huyu mmoja katika nguvu yake kuu na uwezo wake. Huyu Mungu ni Baba, ni Mwana, ni Roho Mtakatifu. Mwisho wa kunukuu. Haleluya. Sasa Roho wa Mungu anaanza kuleta ujumbe kwenye roho yako. Roho yako, kwa sababu ukimpokea tu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, roho yako inaanza kula kutoka mezani kwa Mungu. Haleluya. Ndio sababu unajikuta neno likihubiriwa unajisikia raha, amani. Umeweka vizuri mama yangu, na ndivyo inavyosema kule. Unajisikia furaha, unajisikia amani. Ukijikuta neno likihubiriwa unasikia kuzima redio, unasikia kuhama channel, hutaki, jua roho yako inatawaliwa na nguvu za giza. Tunaanza kuelewana sasa eh? Rahisi tu namna hiyo. Lakini ukijisikia mahala fulani unatamani kusikia mahubiri, unatamani kusikia neno, jua roho yako ina njaa, inataka kulishwa. Haleluya. Nisikilize vizuri, sitaki nikimbie, nataka uelewe. Roho hii inakula vyakula mbalimbali, sio aina moja. Kama vile wewe usivyopenda tu ugali peke yake, kuna siku unabadilisha unakula sukuma wiki, kuna wakati unachanganya dagaa, kuna wakati unachanganya vitu mbalimbali, na roho yako pia inapenda kuchanganya vitu mbalimbali. Naomba unisikilize hapa. Hujawahi kujisikia siku moja unafanya kazi pale nyumbani kwako au uko ofisini, unajisikia tu ghafla kuimba nyimbo tu, ha? Kama kakiu hivi kamejaa na huwezi kukakidhi kwa namna nyingine, unajikuta tu unaanza kuimba tu. Huwa kuna msemo wangu napenda kuutumia, nasema ukiona mtu anapiga mlunzi ujue ataimba tu. Roho imekwambia nina hamu na nyimbo. Haleluya. Na kinachoimba wakati ule ni mwili, lakini ulianza kuimba katika. Ndio maana Paulo anasema nitaimba katika roho, nitaimba katika akili. Lazima viende sambamba. Sasa nisikilize hapa. Ukimisi ibada, maana ibada ni sehemu ya chakula cha roho. Na katika vitu ambavyo nawasifu watu wa Kirumba, ninafurahi kwa ajili yenu, mmejua ibada inatakiwa ibebe nini. Ibada ina content yake.
Wakati mwingine sielewi, Mungu anisaidie, labda mimi ndio na matatizo. Kuna wakati sielewi. Siku ya Sabato matangazo nusu saa, matangazo dakika 40. Hatukuja kwenye matangazo, tumekuja kuabudu. Tunataka tusikie ibada, nyimbo ziimbwe. Na wakati mwingine ngoja niwaambie, nyimbo za ibada zikiimbwa vizuri, utajikuta mtu amekaa pale anatokwa na machozi. Hata ukimuuliza kwa nini unalia, alianza rohoni, mwili ukajibu. Haleluya, haleluya. Sasa anasema enendeni kwa roho, anza kufanya mazoezi ya roho, penda vitu vya roho. Utajikuta neno, hata Biblia ukisoma kwa roho husomi kama gazeti. Hakuna wakati umejikuta ukisoma Biblia unaona kama fungu ni jipya, kama vile hujawahi kulisoma. Roho yako ilikuwa inapokea kutoka kwa roho ya Mungu. Sasa najua unaweza kusema, mchungaji, sasa inakuwaje tunajikuta bado tunatenda dhambi? Naomba unisikilize. Umezaliwa mara ya pili, wewe ni mtoto wa Yesu Kristo, sina kesi na wewe. Roho yako imezaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Nafsi yako inatakiwa isafishwe, na hili ni tukio endelevu. Kuzaliwa mara ya pili ni sekunde hii. Unanisikia vizuri eh? Ni sekunde moja. Yaani ikatokea mtu akasema nimemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hata kama hamjampeleka kubatizwa kwenye maji, akikubali kwa dakika ile ile, akakata roho saa ile ile, ana ufufuo wa kwanza, kama yule mwizi pale msalabani. Ndio maana wazee wa kanisa mara nyingi nawaambia wazee wa kanisa, mkiitwa kuhudumia mtu ambaye amekaribia kufa, acheni story nyingi. Pale huko katikati ya uzima na nini na mauti, simple, mwelekeze yule mtu ajue Yesu alikuja kufanya nini. Ndio kitu cha msingi. Usicomplicate injili ikawa ngumu, mafungu mengi. Mtu yuko hoi kitandani anakaribia kufa, unasoma mafungu unarudia mengi, hakuna haja. Mweleze kitu rahisi namna hii, mwambie sikiliza, sisi wote watoto wa Adamu tumezaliwa katika dhambi, tunaokolewa kupitia Adamu wa pili anaitwa Yesu Kristo. Ukimkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yaani ukiamini katika moyo wako ya kwamba huwezi kuokolewa kwa nguvu zako isipokuwa damu ya Yesu Kristo, umeokoka. Unamuuliza swali tu rahisi namna hii, je, unamkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na unaamini kutoka moyoni? Akisema ndio, funga habari hiyo, anao uzima wa milele.